Kabla sijazungumza lolote, ningewaomba tusimame tuwaombee wenzetu, maaskari wetu mashujaa ambao wameuawa katika jukumu la kulinda amani katika nchi ya DRC. Mpaka sasa hivi wenzetu 14 wamepoteza maisha na wengine 44 wamejeruhiwa, na kati yao 8 wako mahututi na wawili bado hawajapatikana. Basi tuwaweke mbele ya Mola wetu, tuwaombee wale waliotangulia mbele ya haki waweze kupumzika kwa amani, na wale majeruhi waweze kupona kwa haraka. Basi wale waliotangulia kwa amani wakapumzike kwa amani na Mola wetu aweze kuwapokea. Amina. Waheshimiwa viongozi, kwanza kabisa napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa uzima na kutuwezesha kuiona siku hii adhimu kwenye historia ya nchi yetu. Siku kama ya leo ya Jumamosi tarehe 9 Disemba mwaka 1961, Jamhuri ya Tanganyika, hivi sasa Tanzania Bara, ilipata uhuru wake na kuhitimisha utawala wa kikoloni uliodumu kwa takribani miaka 76, ikijumuisha miaka 33 ya utawala wa Ujerumani na miaka 43 ya utawala wa Uingereza. Kama mnavyofahamu, harakati za kutafuta uhuru wa nchi yetu ziliongozwa na chama cha Tanganyika African National Union, yani TANU, ambacho mwaka 1977 kiliungana na chama cha Afro Shirazi Party ambacho kiliongoza mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964 na kuunda Chama cha Mapinduzi CCM, chama tawala. Ndiyo historia hiyo, haiwezi kubadilika. Uhuru wa nchi yetu uliletwa na vyama mama vya CCM, yani TANU na Afro Shirazi Party. Hivyo basi leo tunaposherehekea miaka 56 ya uhuru wa Tanganyika, hatuna budi kuwashukuru na kuwapongeza wazee 17 ambao mwezi Julai 1954 wakiongozwa na baba wa taifa, na nimefurahi leo tunaye hapa Mama Maria Nyerere, walianzisha chama cha TANU. Tunawakumbuka pia wananchi wote ambao kabla na wakati chama cha TANU walishiriki katika harakati za kutafuta uhuru wa nchi yetu. Nafahamu wengi wao tayari wametangulia mbele ya haki. Hivyo kwa niaba ya Watanzania wote namuomba Mwenyezi Mungu azipumzishe roho zao mahali pema peponi. Amin. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ni ukweli usiopingika kuwa katika kipindi cha miaka 56 ya uhuru wa nchi yetu tumepata mafanikio makubwa. Tumepata mafanikio makubwa sana. Nafahamu wapo watu ambao wakisikia kauli hiyo huwa wanaumia, lakini huo ndio ukweli. Nchi yetu imepiga hatua kubwa za maendeleo tangu kupata uhuru. Naomba nitoe mifano michache. Wakati tunapata uhuru baada ya takriban miaka 76 ya kikoloni, nchi yetu ilikuwa na mtandao wa barabara wenye urefu wa kilomita 33,600. Kati ya hizo ni kilomita 1,360 tu ndizo zilikuwa za lami.
Leo mtandao wa barabara tunao una kilomita 122,500, ambapo kilomita 80,000 ziko chini ya TAMISEMI na zinahudumiwa na TARURA, kilomita 36 ziko chini ya TANROADS na kilomita 6,500 ziko chini ya hifadhi ya wanyama za taifa TANAPA. Aidha, kati ya mtandao huo wa barabara kilomita 12,679.55 ni za lami na kilomita 2,480 zinaendelea kujengwa kwa lami na zina makandarasi, na kilomita 7,087 ziko kwenye hatua mbalimbali za maandalizi nayo kwa ajili ya kujengwa kwa kiwango cha lami. Madaraja ambayo yalishakamilika tangu tupate uhuru, madaraja makubwa makubwa ni zaidi ya madaraja 17. Ukiachia mbali ujenzi wa barabara, wakati tunapata uhuru nchi yetu ilikuwa na vituo vya kutolea huduma za afya 1095. Leo tuna vituo vya kutolea afya zikiwepo na hospitali kubwa kubwa zaidi ya 7,293. Wakati tunapata uhuru tulikuwa na shule za msingi 3,100. Hivi sasa zipo shule 17,379. Shule za sekondari zilikuwa 41. Hivi sasa ziko 4,817. Na tulikuwa na chuo kikuu kimoja, lakini leo vipo vyuo vikuu 48. Madaktari waliosajiliwa walikuwa 403, ambapo kati yao Watanganyika walikuwa 12 tu. Leo tuna madaktari waliosajiliwa 9,343. Mwaka 61 wahandisi wazalendo walikuwa wawili tu. Lakini hadi kufikia mwezi uliopita 2017 nchi yetu imefikisha wahandisi 19,164 waliosajiliwa. Makandarasi walikuwa wawili tu. Leo tuna makandarasi waliosajiliwa 9,350. Hali kadhalika, wakati tunapata uhuru, wastani wa umri wa mtu kuishi ilikuwa miaka 37. Leo hii wastani ni miaka 61. Wakati huo tulikuwa watu kati ya milioni 9 na milioni 10. Leo tuko milioni 52. Unaweza ukazungumza yote, hata kwenye mifugo tulikuwa na ng'ombe ngapi, leo tuna ng'ombe wangapi? Hata Dodoma haikuwa hivi wakati tunapata uhuru. Mifano ni mingi mno, ni vigumu kuitaja yote leo. Maendeleo yamepatikana kwenye maji, kwenye umeme, kwenye ardhi, kwenye utalii, kwenye kilimo, kwenye mifugo, kwenye uvuvi, kwenye ulinzi, kwenye usalama, kwenye utamaduni, kwenye biashara, kwenye demokrasia, kwenye madini, kwenye diplomasia za kimataifa, lakini pia maendeleo yamepatikana dhidi ya vita vya rushwa na kadhalika. Itoshe kusema tu, katika kipindi cha miaka 56 ya uhuru wetu tumefanikiwa mengi sana katika nchi yetu. Lakini pia kubwa zaidi, katika kipindi hicho tumeendelea kulinda uhuru wetu, umoja wetu, amani na pamoja na muungano wetu. Hongereni sana Watanzania kwa kufikisha miaka 56. Napenda kutumia fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza kwa dhati kabisa viongozi wa awamu zote za serikali zetu mbili, ya Muungano na ya Zanzibar, kwa mafanikio makubwa yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 56 ya uhuru wa nchi yetu. Nataka niwaambie ndugu zangu wa Tanzania, mimi najisikia raha sana ninapowaona Mzee Mwinyi yuko hapa, Mzee Mkapa yuko hapa, Kikwete yuko hapa, Bilali yupo, Malecela yupo. Ninafurahi na mimi naendelea kumuomba Mungu siku moja nije nihudhurie nikiwa mstaafu, ili na mimi niwaone hao watakao kuwepo wakati huo. Hili linawezekana Tanzania tu. Nchi zingine hiki ni kitu kigumu. Nchi nyingine hiki kitu hakiwezekani.
Hakiwezekani. Kwa hiyo nafarijika sana kufanya kazi wakati wastaafu wako hapa. Kila ninaloguswa linalonitatiza huwa nakimbia kuwaambia. Ndugu zangu, napenda pia kuwapongeza wakulima, wafanyakazi, wavuvi, wafugaji, wafanyabiashara, wasanii na Watanzania wote kwa ujumla kwa michango yenu ya hali na mali iliyowezesha kupatikana mafanikio niliyoyataja na mengine ambayo sikuyataja. Bila ya ninyi kujitoa, mafanikio kamwe yasingeweza kupatikana. Aidha, napongeza sana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, Jeshi la Wananchi wa Tanzania, polisi, magereza, zimamoto, TIS, uhamiaji na kadhalika, kwa kushiriki kikamilifu katika kufanikisha mafanikio haya kwa kulinda amani ya nchi yetu. Ndugu zangu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, sherehe za uhuru wa Tanzania bara mwaka huu zinafanyika hapa Dodoma. Hapa Dodoma ndiyo makao makuu ya nchi na zitaendelea kufanyika hapa, si mahali pengine. Napenda niwahakikishie ndugu zangu wa Tanzania, serikali ya awamu ya tano itahakikisha inaendeleza maendeleo haya yaliyopatikana kwa kuongeza na mengine zaidi, ili Watanzania wote waweze kufaidi matunda ya uhuru wetu. Naomba Watanzania mtuamini mimi na mwenzangu Rais Dr. Shein, Rais wa Zanzibar, kwamba yale yote tuliyoyaahidi katika ilani zetu za uchaguzi wakati tukiwaomba kura, tutahakikisha tunayatimiza na tunayatekeleza kwa weledi mkubwa. Tunapenda pia kuwahakikishia kwamba tutayatimiza haya kwa faida ya Watanzania wote bila kubagua vyama vyao, dini zao, makabila yao, jinsia zao au hata rangi zao. Daima tutaendelea kuwa watumishi wa Watanzania wote. Ndugu zangu, wakati tunahitimisha sherehe ya miaka 56 ya uhuru wetu, nimeamua kutekeleza kwa vitendo ibara ya 45 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ibara hiyo inazungumza hivi, naomba kunukuu: bila kuathiri masharti mengine yaliyomo katika ibara hii, Rais anaweza kutenda lolote kati ya mambo yafuatayo. A, kutoa msamaha kwa mtu yoyote aliyepatikana na hatia mbele ya mahakama kwa kosa lolote, na anaweza kutoa msamaha huo ama bila masharti au kwa masharti kwa mujibu wa sheria. B, ibara hiyo ya 45 inasema rais anaweza kumwachilia kabisa au kwa muda maalum mtu yoyote aliyehukumiwa au kuadhibiwa kwa ajili ya kosa lolote, ili mtu huyo asitimize kabisa adhabu hiyo au asitimize adhabu hiyo wakati wa muda huo maalum. Na che, kuibadilisha adhabu yoyote aliyopewa mtu yoyote kwa kosa lolote iwe adhabu tahafifu. Waswahili wanajua wakina Kikwete tafasiri yake vizuri. Sisi wa bara huko hapa kazi kabisa ni kazi ngumu. Lakini da, kufuta adhabu yote au sehemu ya adhabu yoyote aliyopewa mtu yoyote kwa ajili ya kosa lolote, au kufuta adhabu yote au sehemu ya adhabu, kutoza au kuhozi au kuchukua kitu cha mtu kwenye hatia ambacho vinginevyo kingechukuliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano. Haya pia yameendana pamoja na ibara ndogo ya pili ambayo inazungumzia kuhusu bunge la kuweza kutunga sheria kwa ajili ya kuweka utaratibu. Inaendana pia na katika ibara ndogo ya tatu, masharti ya ibara hii yanayotumika kwa watu waliohukumiwa na kuadhibiwa Tanzania Zanzibar na kwa adhabu zilizotolewa Tanzania Zanzibar kwa mujibu wa sheria iliyotungwa na bunge inayotumika Tanzania Zanzibar. Hali kadhalika masharti hayo yatatumika kwa watu waliohukumiwa na kuadhibiwa Tanzania bara kwa mujibu wa sheria.
Haya pia yanasomwa pamoja na Presidential Affair Act ya mwaka 1962 Cap number 9 of Tanzania. Nimeona nizungumze haya, nitangulize haya ili wajue nimepitia kweli kweli haya sheria na nimepata ushauri wa kutosha. Kutokana na haya, nataka niwaeleze ndugu zangu, Tanzania tuna wafungwa 39,000 mpaka jana. 39,000. Kati ya wafungwa hao wanaume ni 37,000, wanawake ni 2,000. Kwa hiyo mbali ya idadi kubwa ya Tanzania ni wanawake zaidi ya 51%, magerezani walioko ni wengi wanaume kwa 37,000 kwa 2,000. Kwa hiyo katika kufungwa hakuna usawa, na ninajua wanawake hawawezi wakaomba usawa katika hili la 50 kwa 50. Lakini wafungwa waliohukumiwa kunyongwa mpaka jana wako 522. Kati yao wanaume wako 503 na wanawake wako 19 tu. Kwa hiyo hata wanaosubiria kunyongwa tunanyongwa wengi wanaume kwa sababu ya makosa mengi. Lakini wafungwa waliohukumiwa maisha wako jumla 666. Kati yao wanaume ni 655, wanawake wako 11 tu. Kwa hiyo magereza ya Tanzania waliofungwa wengi na waliohukumiwa kunyongwa na waliofungwa maisha wengi ni wanaume. Tuanze kujitambua sisi wanaume, kwa nini iwe hivi? Lakini kwa mujibu wa ibara hiyo ya 45 niliyoisoma, na hasa kwa kuzingatia kwamba sisi ni binadamu huwa tunafanya makosa, na hasa mtu akishaanza kujirekebisha vizuri huwa tunaomba kusamehewa. Nimeamua kusamehe wafungwa 8,157, ambapo baada ya msamaha huu wafungwa 1,828 watatoka leo. Waliobaki 6,329 wamepunguziwa muda wa kukaa gerezani na watatoka kulingana na vifungo vyao. Aidha, kwa mujibu wa ibara hiyo hiyo ya 45 na kwa kutambua watu waliohukumiwa kunyongwa wapo ambao sasa hivi wana umri wa miaka 85. Wapo watu waliokaa gerezani zaidi ya miaka 45. Lakini katika kuchunguzwa kwingi wapo wafungwa ambao wametubu kweli dhambi zao, wamekiri makosa yao kweli kweli. Ndugu zangu, baada ya kukaa na kufikiria, na hasa kwa sababu sisi binadamu wote wa dini zote, wa madhehebu yote, huwa tunaomba kusamehewa, na kila siku huwa tunalia, Mungu nisamehe. Hata mimi nimeshaomba kweli kusamehewa, lakini saa nyingine huruma hiyo hiyo ya Mungu ambayo sisi huwa inatusamehe binadamu, sisi binadamu tunakuwa wagumu kusamehe. Nimeguswa ndugu zangu wa Tanzania Na hasa baada ya kuangalia hawa waliokuwa wamefikisha miaka mpaka 85, ni wazee, wengine wamekaa miaka zaidi ya 45 wakiwa wamefungwa, wamekiri makosa yao mara nyingi. Nimepata taarifa kutoka magerezani, wako wengine yani unaweza ukashangaa. Lakini wengi wa hawa ambao nilitaka leo nitamke juu yao hawakuua hata maarbino na wala sio majambazi. Na ninaomba Watanzania isije kachukuliwa hii kwamba wanaohukumiwa basi sheria zao hazitatumika. Na kutokana na hili nimeguswa ndugu zangu, na ninaomba nitumie hiyo ibara hiyo hiyo ya 45. Nimeamua kuwasamehe wafungwa 61 waliokuwa wamehukumiwa kunyongwa. Na watu hawa wafanye process ya kuwatoa leo au kesho kulingana na taratibu zinavyokwenda. Nimefanya hivi ndugu zangu kwa hali halisi nilivyoiona kwa hawa watu. Yupo mtu aliyefungwa akiwa na miaka 18 na sasa hivi ana miaka 60 na kitu. Yupo jina la mzee mmoja anaitwa, ngoja nilicheke hapa jina la huyo mzee, anaitwa Mganga Matonya, na inawezekana huyo ni mtani wangu Mgogo. Ana miaka 85 na ameshakaa gerezani miaka 37 ile baada ya kuhukumiwa, ukiachia miaka 7 aliyokaa mahabusu wakati anasubiri hukumu yake. Kwa hiyo ukijumlisha ni miaka 44. Ndio maana ndugu zangu nimeamua kwa mujibu wa ibara hiyo ya 45 hawa 81 ni wasamehe. Nitaomba orodha hii niliyoitoa nitamkabidhi Waziri Mkuu aishughulikie mapema kupitia kwenye vyombo husika, na waliohukumiwa Uyui kwenye gereza la kunyonga Uyui wako wawili, Butimba wako watano, Ruanda Mbeya wako wane, Dodoma Isanga wako 15, Maweni Tanga wako 11, Morogoro Kinguruwira wako watano, Ukonga wako 19. Kwa vyovyote humu watani zangu Wazaramu wataponaponamo humu. Lakini pia kutokana na hiyo hiyo ibara ya 45 nimeamua kumsamehe familia ya Nguza Vikingi Babu Seya. Nimeamua kumsamehe ndugu Nguza Viking, jina lingine anaitwa Babu Seya, Na ndugu Johnson Nguza au Papi Nguza. Hivyo nao waachiwe huru kuanzia leo. Waheshimiwa viongozi, ndugu zangu wananchi, napenda kutumia fursa hii kuvishukuru na kuvipongeza vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa na nzuri wanazofanya kuhakikisha nchi yetu inaendelea kuwa kisiwa cha amani. Lakini zaidi ya hapo, nawapongeza Watanzania wote kwanza kwa kuendelea kutoa ushirikiano kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, lakini pili, kuendelea kudumisha muungano pamoja na umoja na mshikamano wetu. Nataka kuvihakikishia vyombo vya ulinzi na usalama vya Tanzania, Jeshi la Wananchi, polisi, magereza, zimamoto na wote, niko pamoja na ninyi. Nitahakikisha maslahi yenu yanazingatiwa kikamilifu. Nataka mtembee kifua mbele kama mashujaa, kama ambavyo mlivyo mashujaa katika nchi yetu, kwa vile siku zote mmekuwa mkituletea heshima kubwa. Wito wa Watanzania wote leo tunaposherehekea miaka 56 ya uhuru wa Tanzania bara, tuendelee kuzienzi na kuzidumisha tunu za amani, muungano pamoja na umoja na mshikamano ambazo zimeachiwa na waasisi wetu. Nimeeleza mambo mengi sana, hivyo napenda niishie hapa, lakini kabla sijahitimisha, napenda nitoe shukrani zangu nyingi kwa kamati ya maandalizi kwa kufanikisha sherehe hii. Sherehe zimefana sana, asanteni sana. Hongereni sana wanakamati. Tunavishukuru pia vyombo vya ulinzi na usalama na vikundi vya burudani chipukizi na waandishi wa habari kwa kufanikisha sherehe hizi. Kwa namna ya pekee napenda kuwashukuru wageni wetu waliokuja hapa kushiriki nasi katika shughuli hii muhimu ya kihistoria kwa taifa letu. Tunawashukuru sana mabalozi na wawakilishi wa taasisi mbalimbali za kimataifa. Napenda niwahakikishie kuwa Tanzania itaendelea kushirikiana na mataifa yenu pamoja na taasisi mnazoziwakilisha. Mwisho lakini si kwa umuhimu, napenda kuwashukuru sana wananchi wa Dodoma wote, mkiongozwa na mkuu wenu wa mkoa Mheshimiwa Mahenge, kwa ukarimu mkubwa mliotuonyesha na kwa kujitokeza kwa wingi kwenye sherehe hizi. Nimeona kwamba Dodoma sasa mnahitaji uwanja mkubwa, kwa sababu watu wengi wameshiriki sherehe hizi, wengi wakiwa nje. Tumepata msaada wa mfalme wa Morocco, ataanza kujenga uwanja mkubwa hapa Dodoma, na tumepanga mwezi wa 4 au wa 3 atakuja yeye mwenyewe mfalme, tutakuja kuweka jiwe la msingi hapa. Lakini tunapojenga ule uwanja, na sisi pia tutaangalia hata pakiwa na viwanja vitatu hata vine, hakuna matatizo, hapa ni makao makuu. Lakini pia tulikwisha eleza hapa ndiyo makao makuu. Napenda kuwahakikishia hakuna kurudi nyuma. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais yuko kwenye hatua za mwisho kuhamia hapa Dodoma, na mimi mwaka kesho ninahamia Dodoma. Tutaendelea kudumisha na kuboresha miundombinu, hususani masuala ya barabara, kwa sababu tuliahidi tutaanza kujenga ring road ya barabara ya kuzunguka mji wa Dodoma, ambao nina uhakika siku zijazo utakuwa tu jiji, kwa sababu mji unakuwa na sasa hivi umeshaanza kutengeneza msongamano. Lakini pia njia ya reli ya kutoka kitongoji cha Chalinze hadi hapa mjini nayo itaboreshwa. Maji, afya na mambo mengine mengi nisingependa nieleze sana, Tutayashughulikia. Nataka muamini ndugu zangu wana Dodoma, tuko pamoja na ninyi, na Dodoma ndiyo makao makuu. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana marais wastaafu na viongozi wastaafu wote kwa kuja kuiunga mkono sherehe hii muhimu ya historia kubwa ya nchi yetu. Miaka 56 ni miaka mingi. Mtu mwenye umri wa miaka 56 sasa anahesabika mzee. Tutaendelea kuyatekeleza yale ambayo tumekuwa tukiahidi. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, ninawashukuru sana. Mungu ibariki Tanzania. Mungu awabariki Watanzania wote. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ninaomba nimkabidhi Waziri Mkuu orodha ya majina ya watu 61 waliokuwa wamehukumiwa kunyongwa, ambapo nataka sasa waache wawe free wakaione dunia, ambao kiukweli wamejirekebisha vya kutosha. Lakini wito wangu, wanaohukumiwa kunyongwa wasije wakafikiri hii ndiyo sikukuu ya kuwa tunawatoa walionyongwa. Tutaendelea kuzingatia sheria, na hasa wale wanaonyongwa kwa kuua ndugu zetu albino, wanaonyongwa kwa sababu ya ujambazi. Sina uhakika kama wa namna hii nitawasamehe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hakikisha wahusika hawa wote wasiongezewe majina mengine au majina mengine yasipunguzwe, na mimi na saini hii document mbele ya wananchi wa Dodoma, watani zangu, ili kuhakikishe hawa wahusika wote kesho wawe wameshaondoka. Asante sana. Dodoma oye! Dodoma oye! Mianyenye, Mkuliachi, Badodo. Asante, asante. Ninawashukuru sana. Mungu ibariki Dodoma. Mungu awabariki Watanzania wote. Leo ni birthday yetu ya kupata uhuru. Tumetimiza miaka 56. Ndugu zangu wa Tanzania, tuulinde uhuru wetu kwa nguvu zote. Tudumishe uzalendo wetu na umoja na amani, kwa sababu hivyo ndivyo msingi mikubwa iliyoachwa na waasisi wa nchi hii, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na mzee wetu Alhaji Karume. Ninawashukuru sana, asanteni sana. Mungu awabariki sana.
Naam, ni hotuba fupi kutoka kwa Amiri Jeshi Mkuu na Rais Dr.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, tunakushukuru sana kwa salamu zako hizo kwa wananchi, na kwa mujibu wa ratiba yetu tumefikia tamati.
John Magufuli ambayo imejikita kwenye masuala kadhaa, kubwa likiwa ni kusamehe kwa wafungwa wakiwemo familia ya Nguza Viking Babu Seya na ndugu yake na mwanaye Johnson Nguza maarufu kama Papi Kocha.
Tunakuomba sasa ili uweze kushuka kwa ajili ya kuendelea na majukumu mengine. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Anazungumza kwanza Rais Dr. Magufuli na Rais mstaafu, na kuna mtu anaonekana anaitwa, kuna maelezo labda mawili matatu anataka kupeana ili kuhakikisha kwamba mambo anakwenda anakaa sawa bin sawia.
Waheshimiwa viongozi wengine, mnaombwa kuendelea kubakia kwenye nafasi zenu
Na kubwa zaidi katika shughuli hii ya leo imekuwa ni huo kusamehe wafungwa 61 ambao walihukumiwa kunyongwa, wamesamehewa na rais amesema taratibu zifanyike ili waachiwe leo ama kesho.
ili Mheshimiwa Rais aweze kuondoka, na meza ya matangazo itawatoa kwa utaratibu ulioandaliwa. Asante.
Hawa ni miongoni mwa wafungwa 522 ambao walihukumiwa kunyongwa, lakini pia ametoa tahadhari kwamba msamaha wake hautohusu wale watu ambao wamefanya vitendo vya ujambazi, lakini pia wale ambao wamehusika katika mauaji ya watu wenye albinism. Kwa hawa ambao watakuwa wakifanya vitendo kama hivyo, basi wasitarajie msamaha wa rais siku yoyote ile. Kubwa zaidi limeonekana hiyo rais akinukuu ibara ya 45 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikimpa fursa ya kuweza kuchukua uamuzi wa kusamehe, na kando na hapo pia amesamehe wafungwa wengine 8157. Hawa ni wale kwa ujumla Ambao anasema anataka watoke leo ni 1828 na 6329 wenyewe wamepunguziwa zile adhabu ambazo walikuwa wanatakiwa kuzitumikia katika vile vifungo vyao. Kwa hiyo leo unaweza ukasema habari ya mjini itakuwa ni hiyo, kuachiwa huru kwa msamaha kwa familia ya Nguza Viking, Babu Seya na mwanaye Johnson Nguza Papi Kocha ambao walikutwa na hatia ya kutenda vitendo vya ulawiti na sasa basi wanaachiwa.
Jamani, nilisahau kitu kimoja.
Na rais amerejea tena, kuna maneno anataka kuyazungumza.
Niliye naye hapa ni spika wa bunge la Morocco. Ametumwa na mfalme kuja hapa Dodoma kwa ajili ya kuja kushughulikia na kuangalia eneo litakapojengwa uwanja mkubwa sana hapa Dodoma. Naomba tumshangilie sana. Morocco oye! Spika oye! Asanteni sana.
Thank you very much.
Do you want to say something?
Thank you.
Okay.
Okay, naam, huyo ni amekuwa ni spika wa bunge kule nchini Morocco, na anahisi ndicho ambacho kitu alikuwa akionyeshwa na rais mstaafu wa awamu ya 4